Samia afuta zama za JPM, asema maendeleo yatapelekwa kokote bila kujali itikadi, akoshwa na diwani wa Chadema anayeongoza bila ubaguzi.
Kivipi? Mbona sasa mnatuchanganya?
Eh?
Anafuta
Mm.
Taarifa iko hapa,
raia mwema.
Sio wewe mwenyewe ndo unajichanganya.
sikiliza. Wewe unajichanganya, sikiliza taarifa.
Wewe unajichanganya wapi Zungu?
Kauli na matendo anayoyafanya Rais Samia Suluhu Hassan katika kuleta maendeleo ni sawa na kusema amefuta zama za mtangulizi wake Rais John Magufuli kifikra. Wakati Magufuli alikuwa akihubiri waziwazi kwamba eneo litakalochagua diwani au mbunge wa upinzani hatapeleka maendeleo, Rais Samia anasema zama za kujali chama mtu kuletea wananchi maendeleo zimepitwa na wakati. Mkuu huyo wa nchi alisema hayo jana akiwa Mbeya akizungumza na wananchi wa Kyela kwenye viwanja vya John Mwakangale akihitimisha ziara yake ya siku 3 mkoani humo.
Sasa
Kipi hujaelewa hapo?
Rais Samia aliwahi kunukuliwa akisema yeye na hayati JPM kitu hichi
Kimoja. Sasa kwenye utendaji sasa na yale aliyozungumza jana wametofautiana kwenye eneo hilo.
kwa mujibu wa Raia Mwema, kwani
Wanaweza kaa ni kitu kimoja lakini kuna mahali maeneo ambayo mnaweza mkatofautiana.
ndo kama hayo,
Eti Bwana Chazi.
Mm.
kwani Chazi, kwani hayo maendeleo serikali iliyopita ilikuwa ipeleke maendeleo kwenye maeneo mbalimbali?
Nukuu niliyoisoma hapa kwa mujibu wa gazeti Bwana Zungu,
Mm.
wanasema mtangulizi wake Rais Samia anasema alikuwa anasema waziwazi kwamba sehemu ambapo pamechaguliwa diwani, mbunge wa upinzani hatopeleka maendeleo.
Mwandishi huyo sasa.
Mm.
Kwa mujibu wa gazeti.
Wahi kutoa mfano ukiwa na mtoto wako mwenyewe wa kumzaa na mtoto wa kambo, alafu na kitu kimoja inatakiwa apate mmoja, utapeleka wapi wewe kama Bwana Zungu?
Sinakumbuka hata swala stendi lile.
E.
Kurasa za magazeti.